Ingo. Tumeshatembea eneo zingine, tulikuwa Nairobi, tukaenda Machakos, tukaenda Busia, tukaenda kuko Kisii, tukaenda Kisumu, jana tulikuwa Kiambu, leo tumekuja Ingo. Na kesho Hello. Haya. Kesho tutakuwa kule Kitale. Sasa tuko hapa na timu. Nataka hawa timu waongee na nyinyi. Lakini kwanza mimi kaja satema mengi, iko maneno hapa nimeandikwa hapa, nataka nisome. Baadaye nitauliza nyinyi kama mnakubaliana na hayo, sawa? Resolutions of Kakamega People's Baraza, 25th of February 2023. We, the people, gathered here in Kakamega on this 25th day of February 2023, and having deliberated on our social and economic conditions and the state of politics in our country, hereby resolve as follows. 1, that given the high cost of basic goods like unga, sugar, petrol, diesel, paraffin, and school fees, among others, we hereby declare full support to all efforts by Azimio la Umoja One Kenya Party to force the Kenya Kwanza administration to immediately take steps to restore subsidies that were removed and bring down the cost of food and education. 2, to restore people's voice and to strengthen our democracy, to make government work for the people and not for the cartels. 3, electoral deceit must stop or must come to an end. The servers must be opened and the truth outed. We, the people, will failure to do this, we the people will exercise our sovereignty and restore sanity in our nation. We support Azimio's call for all these measures to be effected within the next 14 days. Sasa, mmesikia hayo? Sasa tulikuwa hapa na nyinyi watu wa Kakamega mkaamua kwamba nyinyi mtapiga kura kwa Azimio, na mlipiga kura kwa fujo kwa Azimio. Hapa kura ilinyesha kama mvua, lakini nyinyi mnajua siku ya kupiga kura hawa jamaa walipanga njama ya kuiba kura. Kwa hivyo siku hiyo wakasema hakuna uchaguzi ya gavana. Si mnakumbuka? Hiyo ilifanywa makusudi ili watu wengi wasiende kupiga kura. Hiyo walifanya makusudi hapa Mombasa na huko Mombasa na hapa Kakamega. Hawakufanya huko Uasin Gishu, hawakufanya huko Nandi. Waliangalia tu eneo ambaye Azimio iko na wafuasi wengi zaidi, ndio wakasema hakuna uchaguzi wa gavana wakati hiyo. Lakini hata hivyo waliporudisha hiyo uchaguzi tena, gavana wetu alishinda. Si alishinda?
Na hata Mombasa tulishinda. Mlithibitisha imani yenu, mlithibitisha imani yenu. Vile mlipiga kura hapa, Wakenya walipiga kura namna hiyo katika pembe zote za Kenya. Azimio ilishinda kura hapa Kakamega, ikashinda Vihiga, ikashinda Trans Nzoia, ikashinda Siaya, Kisumu, Homa Bay, Nyamira, Kisii, Migori, Narok, Kajiado, Samburu, Nairobi, Machakos, Makueni, Kitui, Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo. Hayo yote Azimio ilishinda. Turkana, Azimio ilishinda kura kwa counties 36. Kenya Kwisha ikashinda kwa counties 11 peke yake. Tunaona vizuri? Hiyo ni ukweli mtupu ambayo iko ndani ya saba. Tunaona vizuri? Hiyo ni ukweli vile Wakenya walipiga kura. Sasa yule bwana Chebukati, unajua yeye ndiye alikuwa amepanga njama na wale majambazi wengine. Halo? Halo? Yeye ndiye alikuwa amepanga mpango na wale majambazi wengine kutoka Venezuela, mwingine anaitwa Jose Camargo, kubadilisha matokeo ya kura. Wanachukua kura yetu wanampatia wale, wanachukua kura yetu wanapatia bwana Ruto, wanachukua yetu wanapatia Ruto. Sasa unaona Ruto alisema juzi na alirudia tena jana kule Mombasa. Nataka nimjibu yeye, nataka nimjibu yeye. Wasikizeni. Jana nilitoa statement, lakini hao waandishi wa habari hawako chapa. Bwana Ruto alisema, hello, ati servers ilifunguliwa wakati wote walikuwa wanapiga kura, wakati wa kuhesabu kura, wakati wa kujumlisha kura yote, servers ilikuwa imefunguliwa. Hata katika mahakama kuu servers zilikuwa zimefunguliwa. Hiyo ni uongo mtupu, uongo mtupu, Bwana Ruto. Bwana Ruto, you need to know, and I'm telling you here without fear of contradiction, that the servers were not opened. The servers have not been opened. When we went to the Supreme Court, our lawyers demanded that we should be given access to the servers so that our experts could interrogate the contents of the server. We got a letter from the company called Smartmatic, the service provider. That letter is in public domain. I gave a copy to the media yesterday and they have refused to publish it. But that letter said we cannot allow access to our server because that will impinge on our proprietary rights and interfere with the result of elections in other jurisdictions. So Mr. Ruto, please know that servers have not been opened. And I challenge you now to let the servers be opened and let the servers be opened and audited by a reputable international company. And I can assure you, You will show that you lost the elections by over 2.1 million votes. Kama wewe unajua kwamba ulishinda, unaogopa nini? Kama ulishinda unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo, fungua server. Fungua server. Fungua server. Open the server. Open the server. Ndio. Wacha nikiri tena. Tumesema nataka tena nirudie haya maneno ya kwamba Ruto alipata kura milioni 5 na laki 9, 5.9 million votes. Sisi tulipata kura milioni 8 na laki 1, 8.1 million votes. Unataka tuwache ushindi wetu iende? Tuwache iende? Tukomboe? Tukomboe? Labda nasema tukomboe, nione mkono hapa. Tumesema ya kwamba number 1, tunataka bei ya bidhaa muhimu ya wananchi, gharama ya maisha ishushwe chini. Ndani sasa imebaki siku 11. Tulisema siku 14. Sasa leo tatu imeenda, imebaki 11. Sawa sawa? Tukasema hii mambo ya IEBC isimamishwe. Tatu, mambo ya server ifunguliwe. La sivyo, baada ya siku 11 tutachukua hatua kama Wakenya. Mimi nitakuuliza nyinyi watu wa Ingo, mtakuja? Nikisema mkuja, mtakuja? Wangapi watakuja? Nione mkono hapa. Hii ni resolution ya watu wa Ingo. Tuko hapa na vijana, na leo tutazindua chapa ya Kakamega, wanaitwa Movement for Defense of Democracy.